Karibu Tuzo Online.
Of course ukiachilia mbali hicho ambacho kinaendelea kati ya Haji Manara pamoja na Simba, na tunafahamu hiki ni kipindi cha usajili ambapo timu mbalimbali zinaendelea na usajili. Sasa kwa sababu ya usajili huo, mchezaji wa Simba yeye aliweza kutoa maoni yake kuhusu ligi itakavyokuwa ya ushindani kwa msimu ujao, ambapo anasema anawasifia klabu mbalimbali ambazo zinaendelea kufanya usajili, lakini mojawapo ya klabu kubwa ambayo anaisifia ni Azam. Na hakusita hapo, aliweza pia kuzungumzia kuhusu MIQUISSONE kwamba ni juu yake sasa Luis MIQUISSONE kama atachagua kuondoka au kusalia Simba. Lakini pia jambo ambalo lilikuja kuwashtua wengi ni baada ya yeye kusema kwamba ana mpango wa kuondoka. Endapo basi MIQUISSONE anaweza kuondoka, basi na yeye ataondoka. Labda umsikilize hapa kile ambacho alikizungumza.
But like I said earlier about Luis, if Luis goes, then there's also maybe a chance for me to go. We have to put that in perspective. And moving always comes with a lot of things. Obvious things that you won't understand here on Instagram, obviously. And obviously as fans, you wouldn't want your best players to be leaving. But when time comes, we have to grow and we have to accept the situations. So if there is an offer which
Hayo ni maneno ya kiungo star wa klabu ya Simba Clatous Chama, ambaye hadi hivi sasa haijajulikana kama ataondoka klabuni humo au la. Na moja ya maneno ambayo ni nukuu aliyoyasema ni kwamba ndani ya miaka mitatu ambayo alikuwa Simba amefanya mambo mazuri ya kutosha. Kwa hiyo ikija ofa yoyote ile na Simba wakaikubali, basi yeye anaweza akaondoka. Na wewe unaweza kutuachia maoni hapo chini, unadhani kwa hiki ambacho amekizungumza Chama anaweza kuondoka au ni ile tu anataka kuwashtua kidogo mashabiki? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili kuwa kwanza kupata taarifa na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.
But like I said earlier about Luis, if Luis goes, then there's also maybe a chance for me to go. We have to put that in perspective. And moving always comes with a lot of things. Obvious things that you won't understand here on Instagram, obviously. And obviously as fans, you wouldn't want your best players to be leaving. But when time comes, we have to grow and we have to accept the situations. So if there is an offer which comes through, goes through Simba, and Simba accept, I accept with the terms and the conditions, I would leave. I would leave. Also, if you take a look at my 3 years in Tanzania, I think I've done quite well for the team. I'm sure life being how it is, they also need to understand my part. Maybe if I were to ask to leave. The same with the fans. You also need to understand. It's obvious I wouldn't want to leave so that the team gets spoiled. No, not at all. The team always is on top than me. So if maybe there is a chance of me to leave, obviously we have to sit down, we have to talk and see the best possible way of handling issues.